Ni baraza la kawaida katika robo ya pili ya mwaka wa fedha 2022 2023 hapa halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo madiwani wa baraza hili wameadhimia kwa kauli moja kusitisha usajili wa bajaji mpya ndani ya halmashauri hii kutokana na ufinyu wa barabara, hali ambayo imekuwa inasababisha uharibifu mbalimbali ikiwemo ajali za hapa na pale unaosababishwa na bajaji hizo. Itakumbuka kwamba jiji la Mbeya wanataraji kupokea barabara nne ambazo wanatarajiwa kujenga katika mwaka huu wa fedha ndani ya mkoa huu na mkoa wa Songwe. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoki Fumbo.
Kumekuwa na bajaji nyingi kupita uwezo wa hali ya barabara zetu. Msongamano umekuwa mkubwa sana, lakini bajaji zimekuwa hazina vituo rasmi mahali pa kusimama na ruti hazijulikani, na kwa sababu hiyo inawezekana imekuwa vyanzo vya maovu, kwa mfano wizi, ubakaji, uporaji, ajali na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe baraza hili na mimi ninawashawishi wenzangu, Mheshimiwa Diwani, kama tutakubaliana, mfumo unaoshughulika na kusajili bajaji na kurenew zile bajaji za zamani ufungwe mpaka pale ambapo itawekwa sawa. Kwa sasa ufungwe ili kudhibiti wingi wa bajaji unaoingia katika jiji letu, na ili kusudi zilizopo zitoe huduma na vijana wetu waendelee na ajira katika hali ya usalama.
Azimio la madiwani linasisitiza tu kile ambacho kilishaamuliwa na kamati ya ulinzi na usalama, tutaendelea kusisitiza. Hadi sasa tulikuwa tumeishia kwenye usajili wa bajaji kama 3,000 fulani hivi na hatuendelei na usajili mpya. Kwa hiyo kwa azimio hili la baraza, maana yake hata ile replacement hatutafanya na usajili mpya pia hatutaufanya.
Baraza liazimia na kutoa agizo kwa mkurugenzi kwamba kuanzia sasa bajaji tusitishe usajili. Na hii imekuja kwa sababu Mbeya bajaji zimekuwa nyingi kupita kiasi. Hata maeneo mengine mtu akinunua bajaji anataka kuipeleka Mbeya. Imefika mahali kama Mbeya imekuwa dampo la bajaji. Sasa imefika mahali tunasema hapana, sasa tunasitisha usajili. Lakini bahati nzuri ili agizo ambalo sisi tumelitoa au azimio ambalo tumelitoa leo, vile vile kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya nayo waliazimia jambo kama hili. Kwa hiyo jambo ambalo tumeungana wote sisi na kamati na kuu ya wilaya tumepiga marufuku au tumesimamisha usajili wa bajaji mpya kwa sasa, ili zile ambazo zinakuwepo kama zitakuwa zinaharibika zisirudi zingine. Lakini tumetoa maagizo kwa watendaji wetu walisimamia hili kwa karibu, sababu kuna watu wengine ananunua bajaji mpya, utakuta bajaji mpya kabisa iko, lakini namba ya zamani kabisa ya usajili. Kwa hiyo ndio maana baraza limeazimia kwamba kuanzia sasa usitishaji wa usajili wa bajaji mpya, lakini tutaendelea kufuatilia zile ambazo zina dakia dakia namba za zamani, tutaendelea kufuata utaratibu kuona kwamba inafika mahali gani ili bajaji ziweze kupungua katika jiji letu la Mbeya.
Swala la bajaji kwa mjini kwa kweli imekuwa changamoto kubwa. Cha kwanza ambacho mimi naweza nikakisema ni swala la bajaji kuendesha watoto wadogo chini ya miaka 18. Hiyo nayo imekuwa shida. Tungeomba kwamba, yani tulitamani kwamba halmashauri kwa misimamo tulionayo, basi hata uongozi ule unaosimamia swala la bajaji, kile chama chao cha bajaji, wangeliangalia vijana wadogo wanaoendesha bajaji